Huyu anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nini maana ya bid'a? Huyu ni Salum Udongo akiwa na Saif na Mangaya, mtaalamu wa kugonga bati kimya kimya, wakiwa Mbezi Ikulu. Naam.
Bid'a katika dini ni kitu kipya kilichoingizwa ambacho si sehemu ya mafundisho ya dini. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba anasema iyakum bil muhaddathati, jiepusheni sana na mambo ya mapya mapya ya kuzusha.
Sawa.
Kullu muhaddathatu bid'a, kila kinachoundwa ni bid'a, yani ni kitu kipya katika dini, kigeni, hakitakiwi. Wa kullu bid'at dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Wa kullu dhalala finnar, na kila upotevu njia yake huwa ni kwenda motoni. Kwa hiyo hapa kuna pia maelezo kidogo tutoe ili ieleweke bid'a, manake upo ubishani mkubwa juu ya hasa hata maana yenyewe ya bid'a. Baadhi ya watu wanasema kuna bid'ati dhalala na kuna bid'ati hasana, kwamba bid'a njema na bid'a dhalala.
Ah.
Wale na wanazo dalili zao.
Ah.
Wanasema kwa mfano, zamani hakukuwa na speaker, loud speaker system, lakini leo tunazitumia loud speaker system katika misikiti.
Ndiyo.
Tunaweza kusema zamani watu walikuwa na sali kwa kutandika majani ya mtende chini, lakini leo tunazo carpets za kileo kabisa. Au zamani watu wakifyagia misikiti kwa kutumia fyagio, lakini sasa hivi zipo huva zinazonyonya tu uchafu na vitu kama hivyo.
Naam.
Lakini tunachosema hapa ni kwamba hizi si sehemu ya dini.
Naam.
Loud speaker system si sehemu ya dini. Kwa kutumia speaker kupaza sauti si sehemu ya, yani si sehemu ya nguzo ya dini.
Naam.
Hii ni vifaa tu, kama vile mtu anavyovaa nguo, anavyopanda gari, ambavyo vipo, anavyotumia simu. Kinachoangaliwa ni kitu kilichoongezwa katika dini.
Naam.
Yaani kama kwenye adhana kutaongezwa maneno, hiyo itakuwa ni bid'a. Kama kwenye sala kutaongezwa rakaa, hiyo itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo bid'a ni jambo linalotungwa kama sheria ya dini likafanywa kuwa kwamba hii ni bid'a. Ila hii loud speaker imeelezwa, imetungwa au imeikuja kuongeza yani utimilifu wa ile sheria ya dini, kwamba lazima mfanye adhana na adhana itolewe kwa sauti kubwa ili watu waisikie. Kwa hiyo watu wamegundua vifaa vinavyokuza sauti. Hii si bidaa, kwa sababu hivi vinafanya kazi ile ile ya kukuza sauti.
Naam.
Sawa sawa na unapotakiwa kusali juu ya mkeka, watu wakapiga floor, wakaweka tiles, hawezi kuita hizo ni bidaa. Hayo ni mambo ya kawaida ya kimaisha. Lakini kutunga jambo, kwa mfano watu wanafanya labda maulidi nabii, kwa maana ya staili wanayoijua wenyewe, wanasoma labda mashairi ya mtu fulani wakisema hii ndio maulidi, wakati Mtume sasa hakufanya. Watu wanafanya sherehe, kwa mfano kuvunja jungu, watu wengine wanafanya hii hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sheria kama hizo, au kufanya akika baada ya mtoto kufa, hii si sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Kwa hiyo kufanya hizi kwa sherehe za dini ndio kinachoitwa bid'a. Au vile kupiga ngoma ukaita madufu ukapiga msikitini, ukafanya kwamba ni sehemu ya dini, hiyo ndio bid'a. Bid'a ni jambo lolote linalofanywa kuwa sheria ya dini wakati halipo katika sheria za dini.
Naam, asante Mwalimu Mbanga, hapo umetaja kuvunja jungu. Umenikumbusha mbali sana, lakini tusiende huko.
Ala, tusiende.
Tunarudi hapa hapa kwa sababu muda hauturuhusu na jumbe ni nyingi nyingi kabisa. Tutaona namna gani tutapambana nazo. Tuende hivyo hivyo.